شكرا يا ربي.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuendelea kitabu chetu, leo tupo katika mlango babu istiqbalil kiblati. Huu ni mlango wa kuelekea kibla. Kibla ni moja katika sharti min shuruti swala, sawa eh? Ehe, bimaana kwamba ukishakuwa na udhu, bimaana kwamba unapaswa uitafute kibla kabla ya kuisimamisha swala yako. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Ibn Umara radhiyallahu anhuma. Huyu Ibn Umara mtoto wa nani? Umar, anaitwa Abdillah Ibn Umara katika almukthiruna. Ni wangapi huyu? Ni wa pili baada ya nani? Abi Huraira. Masmu Abi Huraira? Masmu Abi Huraira. Abdurrahman. Abdurrahman ibn man?
Malik.
Abdurrahman bin nani? Abi Huraira. Haya, kabla ya kusilimu alikuwa anaitwa nani? Jina gani? Amfuatilie Abdul Shams. Mtalifuatilia kesho, nitawauliza tena ubini wake. Haya, huyu katika mmoja wa almukthiruna waliohifadhi hadithi zaidi ya 300,000. Hadithi zaidi ya 300,000. Mimi na wewe hata moja. Naam. Anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yusabbihu ala dhahri rahilatihi, alikuwa akiswali juu ya mnyama wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali juu ya mnyama wake. Yusabbihu ni maana kwamba as-sala ala dhahri rahilatihi. Haithu kana wajhuhu, vile atakavyokuwa ameelekea. Haithu kana wajhuhu, vile ambavyo atakavyokuwa ameelekea mnyama, bimaana kwamba atakavyoelekea huko huko ndo kibla. Wayumiu birasihi, na kuashiria kwa kichwa chake katika zile rukuu, anaashiria kwa nini? Kwa kichwa chake, na pamoja na sujudu anaashiria kwa kichwa chake, kwa sababu huwezi ukasujudu wakati upo juu ya mnyama eh? Au mfano umepanda ndege au mfano umepanda gari, zile haraka za usafiri, vurugu vurugu za usafiri haziwezi kufanya wewe ukaweza kusujudu na kurukuu. Wakana Ibnu Umara, na alikuwa kijana wa Umar, yafaaluhu, akifanya hivi, bimaana alikuwa akifanya kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haya ndiyo mapenzi ya kufata sunna, kama vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yake yote, katika mambo yake yote. Amekufa mwaka gani huyu Abdullah ibn Umar?
Amekufa mwaka gani?
Amekufa.
Mkae na peni mwandike. Amekufa mwaka 73 Hijiria.
Mwaka 73.
Mwaka 73 Alhijiria. Miongoni katika waliomswalia alikuwa anaitwa Al-Hajjaj ibn Yusuf. Ni miongoni ambao walimswalia sahaba huyu.
Huyo Al-Hajjaj ni nani?
Mwaka
Alikuwa ni kiongozi wa Makka, alikuwa ni mfalme wa Makka, sawa eh?
330.
Na amekufa katika mji wa Makka
Amezikwa baba.
na amezikwa hapa hapo Makka. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, kana yutiru, alikuwa akifanya witri ala ba'irihi, juu ya nani? Ngamia wake. Alikuwa akiswali witri juu ya mnyama wake. Kama yuko safarini, basi anaswali swala witri juu ya nini? Ya ngamia wake.
Usiku hiyo ina maana.
Swala za usiku witri.
Anaswali
Walilmuslimi, na katika riwaya ya Muslim, ghaira annahu la yusalli alaiha almaktuba, alikuwa haswali katika hizo swala zake ambayo swala ya faradhi. Sawa, bimaana kwamba alikuwa akiswali swala hizo swala za sunna. Sawa eh? Walilbukhari, katika mapokezi ya Al-Bukhari
Alikuwa haswali sala za faradhi.
za sunna, ndio maana ikatumia ghaira, imevua bana kwamba hizo swali ghaira anau la yusalli alaiha almaktuba, haswali swala za faradhi, bimaana ni swala za sunna
Ndio alikuwa anaswali.
akiswali juu ya mnyama wake.
Faradhi haswali.
Na katika riwaya ya Bukhari, illa faraidha, isipokuwa swala ya faradh haiswali, maana swala ya wajib kama dhuhuri au alasiri alikuwa fanyaje?
Aswali kwenye mnyama.
Haswali juu ya mnyama.
Ila
Illa alfaraidha, isipokuwa swala za faradhi. Ibara simekuja kwamba Mtume alikuwa kiswali vile ambavyo atakavyoelekea mnyama wake na kuashiria kwa kichwa chake, isipokuwa swala ya faradhi. Sawa, isipokuwa swala ya faradhi, bi maana kwamba swala ya faradhi haswali juu ya mnyama wake. Mafuhumu?
Naam.
Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Abdillah ibn Umara radhiyallahu anhuma. Tukasema amekufa mwaka gani
nani? Ibn Umar
huyu? Abdillah
Ibn Abdillah ibn Umar mwaka 70 Hijiria, 73.
mwaka 73. Mji wa gani amekufa? Makka.
Na akazikwa hapo hapo.
Na miongoni waliomsalia ni nani?
Yusuf.
Hajjaj bin Yusuf.
Hajjaj bin Yusuf.
Ana kisa kikubwa sana huyu Hajjaj.
Hajjaj.
Qala, akasema, bainama nasu biqubaa fi salati subhi, kati ya watu walikuwa wakiswali katika msikiti wa Quba ambao uliopo Madina swala ya asubuhi. Idh jaahum atin, aliwajia wao aliyekuja au aliyotumilizwa. Faqala, akasema yule mtu aliyewajia, inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, qad unzila alayhi lailata Qur'an, imetelemshwa juu yake usiku Qur'ani.
Waqad umira, na hakika ameamrishwa huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yastaqbila qiblata, aielekee wapi? Qibla. Fastaqbiluha, basi mwelekee huko kibla. Wakanat ujuhuhum, na zilikuwa nyuso zao zimeelekea ila Shami, wapi? Mji wa Shamu. Fastadaru ila ka'bati, ila alka'bati, wakageuka kuelekea kwenye alkaaba. Tunaona hapo kwamba kabla ya kuelekea kwenye alkaaba walikuwa wakielekea mji wapi? Mji wa Shamu.
Baitul Maqdis.
Katika sira tuliambiwa muda miezi mingapi walielekea Shamu?
Miezi 3.
Kesho mtanikujia na hilo.
Taenda kujitafuta.
Haya. Alhadithu thalithu, hadithi ya tatu, an Anas ibnu Sirina. Huyo Anas ibn Sirina alikuwa ni mmoja katika tabi'i, mmoja katika tabi'i, na huyo min tulabi Anas bin Malik, ni miongoni katika wanafunzi wa Anas bin Malik. Naye ana kisa chake mpaka kuita na yeye Anas, ana kisa chake hadi yeye kuitwa Anas. Kwa hiyo alikuwa ni miongoni katika wanafunzi wa nani?
Anas ibn Malik.
Anas bin Malik. Kwa hiyo ni tabi'in. Qala, akasema istaqbalna Anasan, tulienda kumpokea Anas, hina qadima min ash-Shami, wakati Anas alipofika katika mji wa Sham. Falaqinahu, tukamkuta Anas bin Malik biaini tamri, katika sehemu wanayotengeneza tende. Hapo ni ismu makani
Ipi?
Biaini tamri ni ismu makani, ni sehemu wanayotengeneza tende. Faraaituhu yusalli, tulimkuta Anas ibn Malik akiswali ala himari, juu ya nani? Juu ya punda. Wa wajhuhu, na uso wake dhal janibi, umeelekea pembezoni, yani an yasari al-Ka'bi au yani an yasari qiblati, pembezoni mwa qibla. Faqultu, nikasema, raaituka tusalli lighairi qiblati, nimekuona ukiswali pasipo na kuelekea kibla. Faqala, akasema Anas, laula anni, lao nisingekuwa mimi, raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, yafaluhu, akifanya yeye, lam af'al, lam af'al, nisingefanya kitendo hichi.
Huko imekuja kwa madhi ma faaltu.
Basi sawa, nisingefanyaje?
Isingefanya.
Nisingefanya. Kwa hiyo hapo tumeona jawaz kuswali juu ya kipandwa hata kama haukuelekea kibla, hususan katika swala za sunna. Haya, babu sufufi, mlango wa swafa, kupanga swafa, mlango wa kupanga nini? Swafa. Alhadith alawwal, hadithi ya kwanza, An Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas ibn Malik qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sawu sufufakum, nyosheni sofa zenu. Fa inna tasfiyata sufufi, basi tambua hakika kunyoka kwa swafa, min tamami salati, ni miongoni katika kutimia kwa swala, ni miongoni katika kutimia kwa swala. Kwa hiyo anayeswalisha anapaswa ajitahidi kufanyeje? Kutazama swafa za wenye kuswali. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Nu'mani ibnu Bashir radhiyallahu anhuma qala, amesema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mtume akisema, la tusawuna sufufakum, la tusawuna sufufakum, hakadha. Mtajua kunyosha safa zenu. Tafsiri hivi, mtajua kunyosha safa zenu, au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au awatofautishe Mwenyezi Mungu baina ya nyuso zenu. Walilmuslim, na katika riwaya ya Imamu Muslim, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yusawi sufufana, akizinyoosha safa zetu, hatta kaannama yusawi biha alqidah, mpaka kana kwamba anafanya sawa kuinyoosha nini ile fimbo ya mshare.
Alqidah.
Qidah ni ile fimbo ya mshare. Hatta idha raa, mpaka atakapofahamu au atakapojua, an qad aqalna anhu, tumefahamu huko kunyosha swafa. Thumma kharaja yauman, kisha akatoka siku moja, faqama lissalah, akasimama kwa ajili ya swala. Hatta idha kada an yukabbira, mpaka alipokaribia kufanya nini? Kufanya takbira ile kuleta Allahu akbar. Alipokaribia, faraa rajulan, akamuona mtu badiyan sadruhu, badiyan sadruhu, kimetokeza mbele kifua chake. Faqala, akasema, ibadallah, waja wa Allah, latusawuna sufufakum, mtazinyoosha au mtajua kunyoosha safa zenu, au la yukhalifanna Allahu baina ujuhikum, au azikhalifu azipondoe Mwenyezi Mungu baina ya nyuso zenu. Tumeelewana hapo pamoja? Ni maana kwamba watu wajitahidi sana katika kufanyeje? Kunyoosha safa. Alhabib, tuko pamoja? Haya. Alhadithu thalithu, hadithi ya tatu, an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna jaddatahu Mulaika, hakika bibi yake Mulaika.
Jina hilo.
Mulaika ni jina. Da'at Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alimwalika Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimwalika litaami sanathu, kwa chakula alichokitengeneza kwa ajili ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala, kisha akasema. Nani huyo?
Faakala minhu.
Kwani mkuja faakala. Okay, faakala minhu, akala chakula hicho. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qumu faliusallia lakum, simameni niwaswalie, niwaswalishe kwenu nyinyi.
Allahumma salli.
Qala Anas, akasema Anas. Kwa Anas bibi yake alikuwa anaitwa nani?
Bibi yake alikuwa Mulaika.
Mulaika.
Ustadh, samahani kidogo.
Naam.
Hapa anasema fali usalli. Fali usalli.
Faliusallia lakum.
Huko imekuja faluswali lakum.
Simameni ili niwaswalishe. Bilamia taalili.
Tuko pamoja? Haya, qala Anas, akasema Anas, faqumtu, nikasimama, ila hasirin lana, kufata mkeka wetu au jamvi.
Samahani kidogo ustadh.
Kwa
Nimekumbuka kitu kwenye hii. Tuendelee, tuna darasa hapa.
Naam.
Hii fali usalli ni huko kwako imekuja fali usallia. Usallia. Kama hivyo ndo sahihi. Siko tumeandikwa tu fali usalli. Kama hii ni lamu ya taalili imeondoshwa herufi ya ila katika hali ya nasbi na dhihiri kwenye hali ya fataha.
Basi mtarekebisha hapo kama kuna ila imeonyesha au kama kuja hali gani.
Inshallah tuendelee.
Aya, ila hasirin lana, kukifata au kufata jamvi letu. Hasir ni jamvi au mkeka. Nadhani kwa lugha zetu za Kitanzania tunajuana, si ndivyo eh? Qad swadda, hivi eh? Hakika jamvi hilo limekuwa jeusi, bi maana limepata uweusi. Min tuli ma labis, kutokana na urefu wa kukaa sana. Kutokana min tuli ma lubisa, kutokana na urefu wa kukaa sana au muda mwingi kukaa sana, unaweza kusema hata hivyo. Fanadhahtuhu bimai, nikanyunyuzia nini? Maji. Faqama alayhi rasul, akasimama juu ya mkeka huo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasafaftu, na nikapanga safa, ana walyatimu waraahu, mimi pamoja na yatima ambaye yuko nyuma yake, wal ajuzu, pamoja na bibi. Waarabu wanatumia ajuzu ni bibi, ila wengine wanatumia ajuzu hadi babu amuta ajuzu, lakini haingii kwa babu, ni bibi peke yake.
Umeona kwenye pepe pia imekuja wala ajuzi, imekuja babu ya kikongwe, imekuja babu na bibi.
Ni kikongwe inakuja hadi babu, ajuzu zote zimekuja. Ina
Ni ajuzu moja imecombine.
hiyo ajuza tu, ajuzu ndio inatumika hivi. Hii ajuzu inatumika kwa mmoja tu. Fasalla lana rakaataini, akatuswarisha kwetu sisi raka ngapi? Raka mbili. Thumma nsarafa, kisha akafanyaje? Akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walilmuslim, na katika riwaya ya Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla bihi, aliswalisha kwake yeye, wa bi ummihi, na mama yake. Imekuja mama yake na Anas, tuko pamoja eh? Fa aqamani, akanisimamisha mimi, an yaminihi, wapi? Kuliani kwake. Wa aqama mar'a, na akasimamishwa mwanamke, khalafna, Khalfana, nyuma yetu. Sawa eh? Khalfana, nyuma yetu.
Imekuja kwa fatha hiyo au
kwa fataha.
Khalafana.
Kwa mbojaje? Khalafana. Khalafna au khalfana, hii ndo sahihi. Khalfana ndo sahihi. Kwa hiyo imeandikwaje? Khalafana, tia sukuni hiyo lam. Khalfana. Qala sahibul kitabi, amesema mtunzi wa kitabu, alyatimu qila huwa Bumaira jadduhu Husaini ibn Abdillah ibn Bumaira. Tushasoma hiyo hadithi huko nyuma eh? Au huyu yatim tushakumsoma au sio na nyinyi? Msoma. Basi takuwa kuna watu wengine kwa tu. Alhadithu rabi'u, hadithi ya nne, an Abdillah ibn Abbas, mwingine huyo mtoto Abbas. Qala, amesema bittu inda khalati Maimuna, nililala katika nyumba ya mamangu mdogo, si ndivyo eh? Maimuna alikuwa ni nani? Mke wa Mtume, alikuwa mke wa Mtume swalla sallam.
Mama yake
mdogo. Ina maana dada yake mke wa Mtume ndio mtoto wa huyo.
Faqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasimama Mtume sallallahu alayhi wasallam, yusalli min al-layl, akiswali swala za usiku. Faqumtu, nikasimama, an yasarihi, kushotoni kwake. Fa akhadha bi ra'si, akashika kichwa changu. Fa aqamani, akanisimamisha, an yaminihi, wapi? Kuliani kwake. Kwa hiyo tunaona hapa tarbia ya jinsi ya nini ya uswaliji baina ya mtu na imamu au imamu na mtu mmoja. Nastamir. Babul imamati, huu ni mlango wa uimamu. Tumetoka mlango wa kupanga swafa, sasa tuko katika mlango wa imamu. Mbona nong'ona? Kulipisha? Basi tumalize mlango mmoja wa mwisho.
Sawa,
Ngoja tuende haraka haraka. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Abi Huraira radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, amesema ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu, ama unaogopea kwa yule ambaye amenyanyua kichwa chake, kabla al-imami, kabla ya imamu. Hapo ni maelezo ambayo Mtume kama anasemeshwa, si ndivyo eh? Ama unamwogopea yule ambaye anayenyanyua. Hapa anasemeshwa yakhsha, unaogopa, alladhi, kwa ambaye yarfa'u ra'sahu, amenyanyua kichwa chake, kabla imami, kabla ya imamu, an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himar, subhanallah, kukigeuza au kukipindua Mwenyezi Mungu kichwa chake kuwa kichwa cha nini? Cha punda. Au yaj'ala suratahu, au Mwenyezi Mungu aijalie sura yake surata himar. Adhana Allah.
Hapa sijaelewa ustaz. Anasema kwamba ama unaogopea, unamuogopa alladhi, yule ambaye yarfa'u ra'sahu, ananyanyua kichwa chake kabla ya imamu, kabla ya imamu. Atanyanyua kichwa chake kutoka wapi?
Bi maana kwamba anamtangulia imamu kabla imamu hajanyanyuka.
Yaani imamu Kwenye sujudu yeye kashainuka.
Kashanyanyuka.
Yeye hajafika kasha.
Bimaana kwamba imamu anamtangulia katika zile harakati zile za nini, za kuinama na kuinuka. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Abi Huraira radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala innama ju'ila imamu, hakika pana vinginevyo amewekwa imamu, yutamma bihi, kutimiza kwalo kwa hiyo swala. Fala takhtalifu alayhi, wala msitofautiane naye juu yake, wala msiende tofauti na yeye juu yake. Fa idha kabbara fakabbiru, pindi akileta takbira na nyinyi mlete takbira. Wa idha rakaa farka'u, na pindi akirukuu na nyinyi mrukuu. Wa idha qala, na pindi akisema samia Allahu liman hamidahu, amesikia Mwenyezi Mungu kwa yule mwenye kumuhimidi. Faqulu, semeni rabbana, ewe Mola wetu, walakal hamdu, na zako sifa njema. Wa idha sajada, na pindi atakaposujudu imamu, fasjudu, na nyinyi mfanyeje? Msujudu. Wa idha salla jalisan, na akiswali kwa kukaa, fasallu julusan, na nyinyi mkae kwa mswali kwa kukaa. Ajmaun, wote. Sawa.
Sawa.
Ndio ile kuna hadithi ya nyuma tulisoma kwamba Mtume sallam alimfuata Abubakar, wafuatu wakaja kumuunga Mtume, aliyakuwa akiwasalisha yeye kakaa, wale wakamfuata Mtume kwa swala ya Abubakar, sio nyinyi?
Yaani sasa hapo sijaelewa. Hebu rudia kidogo.
Basi hadithi tutaiona mbele inshallah,
Iko humu.
itakuwa humu au katika Bulughul Marami tumeisoma hii. Sawa.
Basi sikia tujasoma hiyo.
Alikuwa Mtume sallam mgonjwa, akaja Abubakar, Mtume akaja kumuunga Abubakar, watu akaja kuunga kwa Mtume.
Anayeswalisha hapo nani mbona?
Alikuwa Abubakar ndo imamu.
Ilikuwa swala imeshaisha.
Aha, ndio nimeshakuelewa. Kwamba watu yeye wakaja
Amtwali.
Hatujasoma.
Tumesoma kwenye Bulugh.
Bulugh.
Milango ya mwanzo mwanzo hamjasoma. Ya. Basi.
Sasa mimi nishaelewa kwamba mtume mgonjwa kaja kaunga, yeye akawa ni maamuma. Baadaye yule kamaliza anaendelea, watu wakaja
Wale kumuunga Muhammad. Mtume akawa anawaswalisha yeye kakaa, wale wamesimama. Kwa hiyo wale wakawa wanafuata kwa swala ya nani? Abubakar, si ya kwake yeye.
Sasa wao wamemuona Abubakar.
Wamemuona.
Katika riwaya nyingine kwamba Mtume alikuwa ameswali kwa kukaa, wakaja maswahaba wakamuunga, wamesimama. Mtume kaashiria kwa mkono wake.
Kaeni. Sasa mtume kawaonaje mstari?
Si amenyooka na watu wameunga nyuma.
Wama fi maanahu, tuendelee
Na
Na watu
na katika maana yake, min hadithi Aisha kutoka katika hadithi Aisha radhiallahu anha qalat salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baitihi, aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake, wa huwa shakin, hali ya kuwa anaumwa, shak anaumwa.
akaliona macho yake.
Salla jalisan, ndio hii hapa hadithi. Ameswali kwa kukaa. Wa salla waraahu, na wakaswali waliokuwa nyuma yake, qaumun qiyaman, watu hali ya kusimama. Fa ashara ilaihim, akaashiria kwa hao walimfuata yeye kwa kusimama, ai an ijlisu, kwa kukaa. Lamma nsarfa, wakati alipomaliza kuswali, qala, akasema innama ju'ila al-imam, hakika pana vinginevyo amewekwa imam, liuattama bihi, kwa kutimiza kwalo hiyo swala. Fa idha raka farka'u wa idha rafa'a farfa'u, atakapo rukuu rukuuni, atakaponyanyuka mnyanyuke. Wa idha qala, na pia atakaposema sami Allahu liman hamidahu, faqulu, basi semeni rabbana lakal hamdu. Wa idha salla jalisan fasallu julusan ajma'un. Kama imamu akiswali kwa kukaa, basi nyinyi wote mkae mswali kwa kukaa pamoja. Alhadithu rabi'u, hadithi ya nne, an Abdillah ibn Yazid al-Khitmi Al-Ansari radhiyallahu anhu qala hadathani Al-Bara'u, amenisimulia mimi huyu Bara'u, wa huwa ghairu kadhubin, na yeye si miongoni katika watu walongo wahongo. Qala, akasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, idha qala, pindi atakaposema sami Allahu liman hamidahu, amemsikia Mwenyezi Mungu kwa yule atakayemuhimidi kwake yeye, lam yanhin ahdun minna, hainamishi yoyote katika sisi, dhahrahu, mgongo wake, hatta yaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sajidan, mpaka atakapopomoka mtume. Yaqa ni kule kutuka, mpaka atakapotuka kwa mtume kusujudu kwake, bimaana kwamba amesha sujudu, basi wao wanafata kwenda kusujudu. Thumma naqa, kisha na sisi tunatuka sujudan ba'dahu, kusujudu baada yake, bimaana kwamba baada ya kusujudu mtume sallallahu alaihi wasallam na wao wanapomoka ufanyeje? Kusujudu. Na hilo linatokea sana kwa waswalishaji, sio kwa maamuma. Limadha? Utakuta imamu anatoa takbira Allahu akbar, labda anatoka kwenye rukuu, unakuta yeye bado hajanyanyuka, anasema Allahu akbar, bado yuko pale pale. Maamuma tayari ameshanyanyuka.
Au kwenye kwenda kwenye sijida
au
Allahu akbar,
unakuta Allahu akbar anaenda kwenye sijida, imamu bado hajata dondoka, hajaenda kwenye sijida yenyewe, kaisha toa Allahu akbar.
Afadhali kwenye sijida, akiwa anaenda kwenye sijida mnamuona. Lakini akiwa anainuka sema sami Allahu liman hamida, bado
Unajikuta wewe bado umebaki pale, au umeshanyanyuka, yeye bado umemwacha kule. Haya ni makosa, inabidi wewe umeshanyanyuka ndio ulete sami Allahu liman hamida, na ukienda chini umeshasujudu ndio ulete Allahu akbar. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi. Alhadithu khamisa, hadithi ya khamisu ya sita ya tano. An Abi Huraira radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idha amana al-imamu, pindi atakapoitikia imamu amin, sawa, fa aminu, nanyi fanye nini? Semeni amin. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, man wafaqa taaminuhu, yule ambaye atakayeafikiana kuitikia amin, sawa, si amin ni amin, sawa. Atakapoafikiana kuitikia kwake amin, sawa, taaminul malaika, na malaika wanamuitikia yeye amin, sawa. Ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. La islam
ila kwa sharti waafikiane,
iafikiane amin yako na mtume
amin na hao maamumu wafuate,
yani waseme kwa pamoja.
Tasawuf eh. Naam. Alhadithu sadisu, hadithi ya sita asema an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idha salla ahadukum linnas, pindi atakapowaswalisha mmoja wenu watu, falyukhaffif, basi apunguze swala yake, fa inna fihim dhaif, pana katika hao wanaoswali wadhaifu, wasaqima, pamoja na wagonjwa, wadhal hajati, pamoja na wenye haja. Wa idha salla ahadukum linafsihi, pindi atakaposwali mmoja wenu peke yake, falyutawil ma shaa, basi alifushe anavyotaka. Hapo baina ya kupunguza swala kuna mutlaq na muqayyid, maswala ya kifiqhi ya kiusuli. Kuna mutlaq na muqayyid. Mutlaq bimaana kwamba huyu mtu ndo, yani ndo maumbile yake, yani yeye hapendi kuswali somaga sura ndefu.
Yakifika tu kul Allahu ahad Allahu samad, kawapeleka.
Tayyib.
Akifika tu kul a'udhu birabbin nas, sawa eh? Huyu ndo kawaida yake.
Anaitwa nani?
Eh?
Kiusuli fiqh anaitwa nani?
Mutlaq.
Huyu ndo mutlaq. Muqayyid ni yule ambaye anapunguza kwa ajili ya jambo, labda kuna mtu kaidiana naye, sawa bwana, na dakika 5 tu, hebu utakuta hapa, na ngombe nipe dakika 5. Akifika pale tu anaanza min sharil waswasi la khannas. Huyu kumbe kaida yake kusoma Yasini huko masaa mawili manne anatupeleka tu. Kwa hiyo anapunguza kwa sababu tu ana jambo lake la uharaka haraka, ili atoke hapa haraka haraka aende zake huko. Huyu ndio muqayyid, kwamba kuna kitu kimemfunga ili asifanyeje, asilete swala ndefu.
Asipige zile
Tayyib.
Umeelewa? Au saa ingine wewe mwenyewe umeshazoea kuswali swala zako ndefu ndefu, kusoma sura zako ndefu ndefu, ghafla baba wewe siku ndio umeachiwa mtoto mdogo, umeenda naye msikitini, ndio imamu, unasema hapa nikianza kurefusha, hey, nitakuta huyu mtoto tayari yuko nje huko,
Unapiga
au tayari balaa imezuka. Kwa hiyo utabidi upambane upunguze. Anasema wa fi ma'nahu min hadithi Abi Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu, wa huwa al-hadithu as-sabi'u, naye ni hadithi yetu ya saba mwisho wa huu mlango. Qala, amesema jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema inni, hakika mimi, la ataakharu ani salati subhi, nachelewa swala ya asubuhi, min ajili fulani, kuchelewa kwangu lakini kwa ajili ya imamu yule anaswalisha swala ndefu, kwa ajili ya mtu fulani mimi nachelewa kwenda kuswali. Ni wapo wengi, akisikia kwanza mtu anasikiza kwa sauti nani sasa, si kule kwetu.
Kwa nini hapo ustadhi hajamtaja huyu imamu mwenyewe?
Kwa nini?
Ili tujue.
Kule kupunguza maneno, punguza maneno. Takuja kuwaleteni ni nani inshallah, nitalifanyia uchunguzi zaidi. Sawa eh? Kule kwetu tulikuwa tuna mtindo mmoja, tunasikiliza kwanza sauti. Kuna gari moja za kutoka Dar kwenda Morogoro, Kidinilo, unazifahamu?
Kidinilo.
Kidinilo, kuna Alsaidi, kuna Mwembamba. Kipindi hicho miaka ya zamani zamani, miaka ya zamani kabisa, kuanzia mwaka 2013, 2012 huko, kuna gari zinaitwa Mwembamba, sio kubwa, ni gari ndogo tu, zilikuwa zinabeba abiria hizo, ambazo zinaenda hadi Kilosa, zinaenda Ifakara huko, inaenda Mlimba, inaenda sijui Mahenge huko. Yaani hiyo gari hiyo inakwambia ndani ya masaa 7-8 umeshafika Morogoro, nani wapi, Ifakara.
Anatoka Dar es Salaam. Na Mdosi Ubungo anadhani.
Kipindi hicho Ubungo.
Tayib.
Gari ziko faster sana sana. Kwa hiyo mtu anasikia mwembamba hii, maana hiyo chapu tu tunafika. Utasikia ili ya Saidi unajua gari zake za kuvutana vutana, hiki chuma hiko. Kuna ingine fuso, utasikia ili fuso Scania hilo. Taratibu anaenda, mtu anachelewa. Watu wanapeana majina ya magari.
Maimamu wanapewa majina.
Kwa hiyo huyu bwana alikuwa ndo hivyo, anachelewa kwenda kuunga jamaa kwa sababu imamu wake analefusha, akashtakia kwa Mtume. Mimma yutilu bina, kwa kile ambacho anachorefusha kwetu sisi katika swala. Qala, akasema fama raaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, huyu Ibn Mas'ud ndiye anasema sikupatapo kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ghadhiba fi mau'idhatin qattu, akiwa na hasira katika mawaidha yake kamwe, ashadda mimma ghadhiba yaumaidhin, Tena hasira za juu mno katika siku hiyo. Faqala, akasema Mtume, ya ayuhan nas, enyi watu, inna minkum, hakika miongoni mwenu, mutanafirina, mnaowafukuza watu. Katika nyinyi kuna watu wanawafukuza watu wanaokuja humu msikitini. Fa ayyukum amma nnas, yoyote katika nyinyi atakapowaswalisha watu, falyujiz, basi apunguze. Falyujiz, basi afanye kwa uchache. Fa inna min waraihi alkabira, hakika atambue nyuma yake kuna wakubwa, kuna wazee, wadhaifa, pamoja na wanyonge, maana wanaingia wagonjwa humo, wadhal hajat, na wengine wana haja zao. Mtu kafunga duka lake dakika moja, asengoja nikapata dakika 5 hapa, uona mrefushia, ataanza kupiga hesabu hapa
Asante samahani. Aina minkum, naomba urudie ni minkum hiyo. Ndio.
Fa inna minkum, basi hakika kuna miongoni mwenu mutanafirina, wanaowafukuza watu. Sawa, bi maana kwamba utakaposwalisha sala ndefu wewe utakuwa unafukuza watu. Katika huko kuwafukuza watu, akaendelea kusema fa ayyukum amma nnas, yoyote miongoni mwenu atakapowaswalisha watu, atakapoongoza watu, falyujiz, apunguze. Fa inna min waraihi, basi hakika miongoni katika walio nyuma yake, alkabira, kuna wakubwa, kuna wazee ambao hawawezi kusimama muda mwingi, wadhaifa, pamoja na wanyonge, wana maradhi. Kuna wengine wana maradhi, dakika 2 hawezi kuvumilia kajamba, dakika 2 mkojo umembana. Wadhal hajat, na ambao wenye haja. Mtu kafunga duka lake dakika 10, ana wagonjwa wake anawahudumia, akasema ngoja nipate ibada dakika 5, na haja zingine za kibinadamu. Yakfi eh? Nikajua tunaenda mpaka hapo. Tosha.
Au unasemaje ustaz?
Si nyinyi, yani hapa nyinyi, kwa sababu mimi nilikusudia mpaka tufike huko tukipunguza sana.
Hapana tatizo.
Utaendelea?
Utanisomesha.
Atakusomesha? Haya basi tuongeze mlango tumalizie. Babu sifati salati nabii sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mlango wa sifa ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala. Katika nini? Katika swala. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, idha kabbara fi salati, pindi akitoa takbira katika swala, sakata hunaihata, ananyamaza kitambo, kabla an yaqra, kabla ya kusoma chochote. Fakultu, nikasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, bi abi anta wa ummi, hiki ni kiapo eh? Na apa kwa baba yangu na kwako na kwa mama yangu. Araaita sukutaka, nipe habari. Araaita sukutaka, nipe habari kinyamazo chako, baina takbiri wal qiraati, kati ya takbira na kusoma kwako. Kwa hiyo anataka kufahamu Ma taqulu, kitu gani unasema? Araaita sukutaka, nipe habari.
Hii ni nipe habari.
Nipe habari, anta bimani wewe, nipe habari. Je, unaonaje? Huwezi kumuuliza hivi Mtume, sawa? Kwa hiyo hapo itafsiri nipe habari kinyamazo chako baina ya takbira na kisomo. Madha taqulu, unasema kitu gani? Umeona adabu ilivyokaa eh? Qala, akasema aqulu, nasema Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, ba'id baini, niweke mbali baina yangu mimi, wa baina khatayaya, na kati ya makosa yangu, kama ba'adta, kama ulivyoweka mbali, baina almashariqi walmagharibi, kati ya mashariq pamoja na magharibi. Allahumma, ewe Mola wa haki, naqini, nisafishe mimi au nitakashe mimi, min khatayaya, kutokana na makosa yangu, kama yunaqa thawb, kama inavyosafishwa nguo, alabyadu, nyeupe, minaddanas, kutokana na doa jeusi au doa au chafu. Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, ighsilni, nioshe mimi, bimaana kusuuzwa, nisuuze mimi, min khatayaya, kutokana na khata yangu, makosa yangu, bilmai, kwa maji, wathalj, pamoja na barafu, walbard, na maji ya baridi. Thalj ni yale maji ambayo yameganda chini, sawa eh? Thalj, sawa eh? Sana sana Turki ndio hupatikana sana eh? Na nchi zinginezo ambazo zinapatikana, wabard na kadhalika hivyo. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Aisha radhiyallahu anha qalat, amsema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu sallam, yastaftihu salata bitakbiri, akifungua swala kwa takbira, walqiraata bilhamdulillah, na kisomo au na kusoma surati Fatiha rabbil alamin. Wa kana idha rakaa, na pindi alikuwa akirukuu, lam yushkhis, hainami, hainui mno kichwa chake, au hainui raasahu, kichwa chake, walam yusawwib, wala hainamishi sana kichwa chake. Hapo umeelewa? Naam. Walakin baina dhalik, anakuwa kati na hivyo. Wakana idha rafaa rasahu, na alikuwa pinde kinyanyua kichwa chake, mina rukui, kutoka katika rukuu, lam yasjud, hasujudu Mtume saa sallam, hatta yastawiya qaiman, mpaka alingane sawa kusimama kwake. Wakana idha rafaa rasahu, na alikuwa akinyanyua kichwa chake, minas sujudi, kutoka katika nini? Sujudu, lam yasjud, hasujudu tena, hatta yastawiya qaidan, mpaka alingane sawa kukaa kwake. Wakana yaqul, na alikuwa akisema, fi kulli rak'ataini, katika kila rakaa mbili, atahiyya, kusoma nini? Atahiyya. Wakana yaftarish, na alikuwa akikaa iftarish, rijlahu yusra, kwa mguu wake wa kushoto, wayansibu rijluhu yumna, na kusimamisha mguu wake wa kulia. Wakana yanha, na alikuwa akikataza, an uqbati shaitani, ukahaji wa shaitani. Wayanha an yaftarisha rajulu, na kukataza kuweka iftirash mtu, dhiraaihi, dhiraa zake, iftirashan sab'i, kutandika au iftirash ya mnyama, kutandika kwa mnyama maarufu hiyo eh? Yani akisujudu, muona hivi anaweka mikono yake, anaweka hivi yani iftirash ni kuitandika mikono, bimaana kwamba wayanha, na amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yaftarisha rajul, kutandika mikono yake mtu, kutandika mtu dhiraaihi, nini dhiraa zake, iftirasha sab'i, Kutandika kwa nani? Kwa mnyama. Wakana yakhtimu salata, na alikuwa akihitimisha swala bitaslimi, kwa kutoa nini? Kwa kutoa salamu. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu, an Abdillah ibn Umara radhiallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana, alikuwa yarfa'u yadaihi, akinyanyua mikono yake, hadhwa minkibaihi, uelekeo wa mabega yake, idha ftataha salata, pindi akifungua swala, wa idha kabbara, na pindi akikabili rukui kwa ajili ya nini? Kurukuu. Wa idha rafaa rasahu, na pindi akinyanyua kichwa chake, mina rukui, kutoka katika nini? Katika rukuu, rafaahuma kadhalika, na hivyo hivyo anafanyeje? Ananyanyua tena mikono yake. Waqala, na anasema sami Allahu liman hamidahu walakal hamdu rabbana walakal hamdu. Wa kana la yafalu dhalika, alikuwa hafanyi hivyo fi sujudi, katika nini? Kwenda kusujudu. Bi maana akitoka kwenye rukuu ndio anafanyeje? Ila akitoka akienda kwenye sujudu hafanyeje? Hanyanyui mikono. Alhadithu rabi'u, hadithi ya nne, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, umirtu an asjuda, nimeamrishwa kusujudu, ala sab'ati a'zam, juu ya viungo saba, ala aljabahati, juu ya nini? Paji la uso, ashara biyadihi, na akaashiria kwa mkono wake, ila anfihi, mpaka katika nini? Pua yake. Maana bimaana kwanza paji la uso ni hapa mpaka hapa. Kwa hiyo mtu anaposujudu hakishe pua imegusa, si ananyunyukia hivi. Kuna wengine sijida zao zinaota huku, sijui anasujudu vipi hawa watu.
Agusishi pua tu. Na maana wewe asujudu kwenye paji la uso na sujudu
Walyadaini, na mikono miwili, warukbataini, na magoti mawili, wa atrafi qadamaini, na ncha ya miguu yake. Maana asio ananyanyua hivi miguu kama baadhi ya watu utakuta ananyanyua afu sasa anachezesha hivi. Watu wanacheza kwenye swala. Mwelekeze ustazi hapa. Ameshabaona? Tupo katika
Ashapaona.
shabaona eh? Alhadithu khamisu, hadithi ya tano. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha qama ila salati, pindi akisimama kuielekea swala, yukabbiru hina yaqum, anakabir, anatoa ile takbira wakati anaposimama pale. Sawa, Allahu akbar.
Takbiratul ihram.
Hiyo ni takbiratu ihram. Thumma yukabbiru hina yarka'u, kisha anatoa tena takbira wakati wa nini? Wa kurukuu. Thumma yaqul, kisha anasema sami'a Allahu liman hamidahu hina yarfa'u sulbahu, wakati anaponyanyua nini? Mgongo wake, mina rak'ati, kutoka katika nini? Rakaa.
Mina rukuu.
Kwa nini imekuja ruku?
Mina rukuu. Huko kote imekuja rukuu.
Mina ruku. Imekujaje?
Rukuu.
Kwa imekuja mina rak'ati. Sawa, rakaa na rukuu yote maana moja. Sawa. Thumma yaqulu, kisha anasema huwa qaim, huku amesimama, rabbana walakal hamdu. Wakati tayari umesema sami Allahu liman hamida, unasema nena rabbana walakal hamdu. Thumma yukabbiru hina yahwi, kisha anakabir wakati anapopumuka sasa kwenda kwa nini? Sujudu. Anapomoka kwenda wapi? Kwa sujudu. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, kisha anakabir tena sawa kutoka kwa sujudu wakati ananyanyua nini? Kichwa chake. Thumma yukabbiru hina yasjudu, kisha anakabiri tena Allahu akbar wakati anapofanyaje? Anaposujudu. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, kisha anakabiri tena wakati anaponyanyua kichwa chake. Thumma yaf'al dhalika, kisha analifanya hilo fi salati kulliha, katika swala zake zote, hatta yakudhiha, Hata yakudhiha, mpaka anapoimaliza nini? Swala. Wayukabbiru hina yaqumu, anakabir wakati anaposimama, minathintaini baada julus, kutoka katika raka sijida mbili, katika rakaa mbili baada ya nini? Julusi. Ina maana kwanza zile mbili, atakuja tena mbili nne za mwisho, si ndivyo inakuwa? Na mbili za kwanza atakaa tahiyatu, akishakaa tahiyatu maana kwamba atasimama tena ataleta mbili. Utaratibu ni hule hule wa mwanzo. Alhadithu sadisu, hadithi ya sita, an Mutarrifi ibn Abdillah qala, amesema salaitu. Huyu ni tabiina pia, Mutarrif ibn Abdillah ni miongoni katika tabiina. Qala, akasema salaitu ana wa Imranu ibnu Husaini, niliswali mimi pamoja na Imran ibnu kijana wa Husaini, huyu ndio ni sahaba sasa. Khalfa Ali, nyuma ya nani? Ya Ali, naye pia Ali nani? Sahaba. Ibn Abi Talib, mnamjua kijana wa Abi Talib. Fakana, alikuwa idha sajada kabbara, akisujud analeta takbira. Wa idha rafa'a rasahu kabbara, na anaponyanyua kichwa chake kutoka sujudu anakabir. Wa idha nahdha min rak'ataini, na pindi anaponyanyuka katika kutoka rakaa mbili, falamma kabbara, si ndio eh? Na pindi anaponyanyuka min rak'ataini, kutoka katika rakaa mbili, kabbara. Nahdha, nyanyuka, pindi atakaponyanyuka, pindi atakaponyanyuka min rak'ataini, kutoka katika rakaa mbili, kabbara, anafanyeje? Anakabir. Falamma qada salata, wakati alipomaliza kuswali, akhadha biyadi Imran ibnu Husaini, akaishika mikono, naam, akaishika mikono ya nani? Ya Imran ibnu Husaini, si ndivyo eh? Waqala, na akasema qad dhakarni, hakika umenikumbusha, hadha salata Muhammad, hii ni swala ya nani? Ya Muhammad. Au qala, au akasema salla bina salata Muhammad, ametusalisha kwetu sisi swala ya nani? Ya Muhammad. Alhadithu sabiu, hadithi ya saba, an Barai ibn Azibi radhiyallahu anhuma qala, amesema ramaktu salata ma'an Muhammad, nilikadiria swala pamoja na Muhammad, bimaana kwamba nilikadiria swala ya Muhammad, sawa eh? Na hiyo ramaktu bimaana kwamba ni nadharu bishaiin bitahammul wa tadabbur, kutazama kitu kwa kukizingatia na kukifuatilia, sawa eh? Kwa hiyo akasema nilitazama au nilikadiria, si ndivyo? Nilizingatia swala ya Muhammad, fawajadtu qiyamuhu, nikakuta kisimamo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, farakatahu, na kile na zile rukuu zake, fa'tidalahu, na i'tidali yake, baada rukuihi, baada ya kurukuu kwake, fasajadtahu, akasujudu kwake yeye, baina sijdatain, kati ya sijda mbili, fasajtahu, akasujudu, fajalastahu, akakaa kikazi, baina taslimi, kati ya salamu, wal insiraf, na kumaliza swala, qariban min sawa, vyote hivi vinakaribiana sawa sawa. Tumeelewa kweli? Alhadithu sabiu, hadithi ya saba, anil Barai ibnu Azibi radhiyallahu anhuma qala, amesema ramaktu, sawa eh?
Nilikadiria. Ramaktu ni nadharu bishaiin bitahammul wa tadabbur, ni kukitazama kitu kwa kukizingatia na kwa kukifuatilia, sawa eh? Nilitazama swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fawajadtu qiyamahu, nikakikuta kisimamo chake. Faraka'atahu, basi akarukuu kwake, fa'tidalahu, na kufanya itidali kwake, baada rukuihi, baada ya nini? Kurukuu kwake. Fasajadtahu, basi akasujudu kwake, fajil satahu. Kwa hiyo imeandikwa vipi? Imekuja kwa ja, imekujaje? Fajal satahu, si ndio? Hiyo kwa jimu. Fajil satahu iwe hivi. Basi kikazi chake baina sijdatain, kati ya nini? Sijda mbili. Fasajtahu, basi akasujudu kwake yeye. Fajilsatahu, basi kikazi chake mabaina taslimi, kilichokuwa kati ya salamu, wal insiraf, pamoja na kumaliza swala, qariban misawai, vyote vinakaribiana sawa sawa. Mafuhumu? Haya. Wa fi riwayatin Bukhari, ipo yapo ya maneno
Wa fi riwayatin Bukhari.
Ma khala qiyama, hakijaepukana hakijapishana kisimamo, walquuda, na kukikazi, qariban min sawain, vyote vinakaribiana sawa sawa, bimaana kwamba havikupishana. Alhadithu thaminu, hadithi ya 8, an Thabiti Albunani an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala inni laalu an usalliya bikum, hakika mimi nitajitahidi, laalu, nitajitahidi an usalliya bikum, kuwaswalisha kwenu nyinyi. La alu. Qala, akasema inni, hakika mimi, la alu, nitajitahidi, an usalliya bikum, kuwaswalisha kwenu nyinyi, kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusalli bina, akituswalisha sisi.
Naam.
Qala Thabitu, akasema Thabit, fakana Anasun, alikuwa Anas, yasna'u shay'an, anafanya kila kitu, la arakum tasna'unahu, sijawahi kuwaona nyinyi mkiyafanya. Yeye akasema haya maneno. Kana idha rafa'a ra'sahu, alikuwa pindi atakaponyanyua kichwa chake, mina rukui, kutoka katika rukuu, intasaba qaima, anasimama wima, hatta yaqumu qailu, mpaka hatta yaqula qailu, mpaka anasema mwenye kusema, kad nasiya, nimesahau. Bi maana kwamba anasimama kisimamo kirefu mpaka mtu anasahau alikuwa anaenda kwa rukuu, kwenye sujudu au yuko wapi. Wa idha rafa'a ra'sahu, na pindi atakaponyanyua kichwa chake, minas sujudi, minas sijadati, kutoka katika nini? Sijida, makatha, anatulizana, hatta yaqula qail, mpaka anasema mwenye kusema, qad nasiya, nimesahau. Bimaana kwamba alikuwa akirefusha katika vile vikazi. Alhadithu tasi'u, hadithi ya 9, an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, amesema ma salaitu khalfa imami qat, sijawahi kuswali nyuma ya imamu yoyote kamwe. Akhaffa salatan, anaipunguza mno swala, wala atamma, wala kutimiza mno, min rasuli sallallahu alaihi wasallam, kuliko nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alhadithu ashir, hadithi ya 10. An Abi Qilabata Abdillah ibn Zaidi Al-Jarmi Al-Basri qala, amesema jaana Malik ibn Huwairithi, alitujia sisi Malik ibn Huwairith fi masjidina, katika msikiti wetu, hadha huu. Faqala, akasema inni la usallia bikum, hakika mimi nitawaswalisha kwenu nyinyi, wama uridu sala, na wala sijakusudia swala. Usalli kaifa raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nitawaswalisha vile alivyokuwa namuona anaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusalli, akiswalisha au akiswali. Faqultu li Abi Qilaba, nilisema kumwambia Abi Qilaba, kaifa kana yusalli, vipi alikuwa Mtume akiswali? Faqala, akasema mithla salata sheikhana, mfano wa swala ya huyu sheikh wetu, sheikhana hadha, mfano wa swala yetu ya shekhe huyu au shekhe wetu huyu. Wakana yajlis, na alikuwa akikaa, idha rafaa rasahu, pindi akinyanyua kichwa chake, mina sujudi, kutoka katika sujudu, kabla an yanhada, kabla ya kufanyeje, kunyanyuka. Alikuwa anakaa kidogo kabla ya kunyanyuka. Hapo mmeelewa? Bimaana kwamba akitoka kwenye sujudu hapitilizi moja kwa moja juu, alikuwa anakaa kidogo kisha
Kikao kinaitwa istiraha.
Istiraha, anapumzika kidogo. Alhadithu hadi ashara, hadithi ya 11, an Abdillah ibn Malik ibn Buhaina.
Imeshaisha hii hadithi.
Kwani nimeendelea?
Arada bishaykhihi.
Mtayapitia hayo wenyewe.
Wayaqul.
Aya, anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idha salla, pindi akiwa anaswali, faraja baina yadai, anaachanisha mikono yake, sawa, anaweka hivi kwapa zinakuwa wazi, hata yabdua bayadhu ibtai, mpaka hudhihiri weupe wa nini, wa kwapa zake. Na bwana mmoja alikuwa akiwasema vibaya Wahabi. Allah tuepushe na chuki. Allah tuepushe na chuki. Unajua chuki unaweza kumsema mtu ukampa mtu sifa hata hana. Sawa? Huenda akawa anapatia, ila wewe kule kumsema vibaya, kwa sababu chuki tu, yani chuki, umejaa chuki tu, unamsema mtu vibaya. Bwana anaposema mpaka mwenyewe anajisikia roho sasa kuuma.
Yeye mwenyewe.
Nasikia roho kuuma. Oh bwana Wahabi wakiswali wanaweka hivi. Anashika nafasi za watu watatu huko miguu. Kaambia huyo anachokisema hakijui. Naam, tumalizie hadithi. Alhadithu thani ashara, hadithi ya 12, an Abi Maslamata Sa'id ibn Yazid qala, amesema sa'altu Anas ibn Malik, nilimuuliza Anas bin Malik, akana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, je alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yusalli fi alayhi, akisali na viatu vyake? Qala naam, asema ndio kwa kiswali. Sasa ingia msikitini na laba yako ukapigwe.
Sio laba. Si laba iliyokusudia. Ni ile hofu. Hofu ndio haizuii. Ila uingie na laba msikitini unapigwa.
Unapigwa. Hata hizo laba kama zitakuwa tahara, ziko safi, unaswali nazo, hakuna kinachokuzuia kwako wewe. Hizi laba hizi, hata ndara zako hizi sindu ziko tahara, unaswali nazo. Hakikisha kwamba hazina kadhara, si ndio? Hazina uchafu wala adha wala nini adha. Tumesoma hadithi kwamba atakaposwali mmoja wenu na viatu vyake, atazame viatu vyake kwanza kama kuna uchafu au auondoe, kisha aswali navyo. Kwa hiyo kuswali na laba la basi, lakini msikiti yetu na buswati, unatembea chini huku tena Mavi ya punda, mara sio nini, mara umeingia nazo chooni, sio ustaarabu. Alhadithu thalithu, alhadithu thalitha ashara, hadithi ya 13. An Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli, alikuwa akiswali, huwa hamilu Umamata bintu Zainab, alikuwa akimbeba Umama bintu Zainab bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimbeba Umama bint Zainab bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sawa, alikuwa akimbeba huko anaswali. Wali Abi As
Mjukuu wake. Kwa hiyo alikuwa mdogo.
Wali Abi As ibn Rabi' ibn Rabi' ibn Abdi Shams, idha sajada wada'aha, akisujudu anamuweka. Wa idha qama hamalaha, akisimama anambeba. Naam, tumalizie hadithi ya mwisho. Alhadithu rabi'a ashara, 14. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, anasema i'tadilu fi sujudi, linganeni sawa katika kusujudu. Sawa eh? Sio wengine wanasujudu mpaka utacheka. Wala yabsutu ahadukum, na wala asilaze mmoja wenu dhiraaihi, dhiraa zake, wala asilaze mmoja wenu dhiraa zake, imbisata kalbi, mlalo wa nani? Wa mbwa. Mbwa analala hivi. Inshallah naktifu huna, tusimame hapo, tutakuja kuendelea mlango babu ujubi.